Katika watu majahil murakkab, majinga hayana yanachojua, hakuna kama Zayuni hili, halijui chochote, matatizo matupu tu katika mazingira kama haya. Linachukua maneno linatafsiri kiwahabi, linatafsiri kikristo, linatafsiri kinafiki.
Hili Zayuni hili. Kwa leo kuna jina jingine ambalo hata wewe ukijisikia kumuita, wewe muite tu.
Tunaendelea katika mada zetu za kubainisha uovu wa masufi. Katika mada iliyopita tulizungumza, miongoni mwa mambo tulizungumza, tulionyesha kwamba Yusufu Diwani hakuweza kujibu maswali, bali alitumia mbinu zake za kupotosha maana zilizomo ndani ya yale maneno, na tukaona kwamba miongoni mwa mambo aliyofanya ni kuruka swali la kwanza. Kisha baada ya hapo tukawa tumezungumza na kuonyesha kwamba masufi wanamuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni Allah. Tukasoma hapa katika kitabu kinachoitwa Fathur Rahman Ar-Rahim, maneno ya wazi kabisa ya imamu wao Al-Jaili ambayo wanathibitisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Allah. Na maneno haya yanasema hapa katika huu kurasa wa 451 kwenye hichi kitabu Fathur Rahman Ar-Rahim, anasema bwana huyu, fa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam huwa Allahu fil ismi wal ma'na. Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni Allah. Naudhu billahi min hadha al-kalam. Allah atukinge na maneno haya, maneno mabaya kabisa, maneno ya kufuru. Kwa hiyo akasema Muhammad ndiyo Allah fil ismi wal maana, katika jina na Allah, katika jina na maana. Sasa Yusuf Diwani kama ilivyokuwa kawaida yake, nadhani tayari aishafahamika kawaida yake katika yeye kupindua maneno. Anasema kwamba haya maneno hayako hivyo kama tulivyoyaelewa, na hii ni kutokana na kwamba sisi hatujui balagha, hatujui sarfu, ndio maana hatuelewi maneno ya watu wa tasawuf, kwa sababu wao wanajua balagha na hao wanajua sarfu. Kwa hiyo hiyo ikawa ndio sababu ya kuonesha kwamba haya maneno hatujaelewa, kwa sababu ya kutokujua balagha na kutokujua sarfu. Kwa hiyo Yusuf Diwani ukaonyesha kwamba hapa kuna balagha na kwamba hapa kuna sarfu, vimetumika vitu hivi, ndio maana sisi ambao hatujui balagha na sarfu tukashindwa kuelewa. Kwanza Yusuf Diwani, nataka nikwambie kwamba haya maneno hapa hakuna balagha yoyote iliyotumika zaidi ya kuwa tu ni maneno ya wazi kama unavyoyaona, wala hamna balagha hapa, isipokuwa ni maneno ya wazi kama yalivyo, na ndivyo ambavyo ameyakusudia Imamu Al-Jaili, imamu wenu wa Kisufi. Ama wewe unayejifanya unajua balagha, umeharibu makusudio aliyokusudia Imamu Al-Jaili, na wala yeye hakushindwa kusema kwamba kuna balagha, lakini wewe unamtafutia vitu ambavyo yeye hajaviweka. Na kuonesha ni hivyo, hii sentensi kwa mujibu wa Al-Jaili mwenyewe aliandika imekamilika, wala hakuna hadhfu. Wewe unasema kwamba hapa kuna hadhfu, unasema kwamba hapa kuna hadhfu, kuna ijazu hadhfin, kwamba kumefanyika ijaz kwa kuhadhif, kwa kufanya hadhfu ya musnad kama ulivyosema. Kwa hiyo haya maneno fa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam huwa Allahu, wewe ukafasiri kwamba fa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ta'atuhu huwa ta'atu Allahi, Wewe ukafasiri hivyo fil ismi wal maana, na kwenyewe ukaenda kwenye sarfu zako uonyeshe kwamba makusudio sio haya yanayoonekana wazi. Hii maana na tafsiri uliyotoa wewe sio maana ya sawa na sio maana aliyokusudia Al-Jaili, bali wewe ni muongo na unamzulia shekhe wako. Kuna hatari ya kuja kukosa elimu ya tasawuf kwa sababu unamzulia shekhe wako. Hutakiwi kumzulia shekhe wako, unatakiwa useme kama alivyosema. Ukifanya hivyo utakuja ukose maalumati ya tasawuf. Kama mtakapokuja kuona kwamba ni makosa makubwa sana kumzulia shekhe wa kitasawuf, wewe mwanafunzi wake, wewe hutakiwi kufanya makosa makubwa kama hayo, utakosa elimu. Sasa takuonyesha hapa kwa nini tunasema kwamba wewe unamzulia shekhe wako, wala hajakusudia hivyo kama unavyosema wewe, na wala hakuna hadh, wala hakuna ijazu hadhfi hapa, isipokuwa maana ni hizo hizo. Naam, huyu shekhe aliandika hapa, anasema fa Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa Allah fil ismi wal maana, Muhammad ndiyo Allah katika jina na maana, yeye ni Allah kote, yani ni Allah katika jina na maana. Hii huwa hapa, hii neno huwa, fa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam huwa Allah, huwa hapa inafidisha taswiya. Ndio kawaida ukisema huwa Allah, hii ni taswiya baina Muhammad wallahi. Bana hapa umeweka sawa wawili, umeweka sawa katika nini? Fil ismi wal maana, kwamba wako sawa. Kisha huyu ni Jaili ndiye amesema hivyo. Kisha akasema binafsi alqur'ani alazim qala ta'ala, kwa dalili ya Qur'ani tukufu Allah mtukufu amesema man yuti'i rasula faqad ataa Allah. Ametumia hii ni dalili ya kuthibitisha itikadi yake hiyo potofu. Wewe unakuja kutuambia kwamba hii ndiyo karina inaonyesha kwamba hiyo sentensi ya mwanzo ndani yake kuna ijazu hadhfin. Sasa ukashindwa kusoma maneno yaliyofuatia mbele kwa sababu haya maneno ya mbele yalikuwa yanakubana. Ungesoma haya maneno ya mbele wala usingeleta hizo ijaz hadhfi zako. Kwa hiyo Al-Jaili anasema fa in aminta bikalami llahi ala dhahiri, ikiwa utayaamini maneno ya Allah katika ule uwazi wake bila ta'wil, bila ya kufanya ta'wil, fa huwa ainul haqiqa, basi huo ndio uhakika wenyewe. Kwa maana ya kwamba ukiamini haya maneno ya Allah yalivyo, man yuti'ir rasula faqad ataa Allah, kama yalivyo wazi wake, kwamba ukimtii Allah, ukimtii mtume umemtii Allah kama yalivyo, bila ta'wil, bila kutafuta tafsiri nyingine ambayo iko nje ya uwazi wa haya maneno, basi anasema fahuwa ainul haqiqa, basi huo ndio uhakika wenyewe. Kwa maana yeye hajafanya hadhfu, amekusudia hivyo hivyo kwamba Muhammad ni Allah fil ismi wal maana, akiona kwamba dhahiri ya aya ndivyo inavyojulisha hivyo. Kisha akasema falaysat alhaqiqatu illa dhawahiru an-nusus, na sio uhakika isipokuwa ni uwazi wa dalili, bila ta'wil, bila ya kufanya ta'wil. Sasa kama ingekuwa haya maneno hayakusudii dhahiri yake kama unavyosema wewe Yusuf Diwani, kulikuwa hakuna faida ya Al-Jaili kuleta haya maelezo, kulikuwa hakuna faida kabisa. Na wewe haya maelezo hujayasoma, na mimi niliyasoma, kuonyesha kwamba yeye amekusudia dhahir, hajakusudia maana zako ulizoleta wewe. Kisha akasema falbatinu huwa adh-dhahiru bi'ainihi, undani ndio nje, ndo nje, bi'ainihi, yani ndo nje hiyo hiyo yenyewe, bila ta'wil, bila kufanya ta'wil, yani acha kama ilivyo. Fa'alayka bil imani bi dhawahir alkitabi was sunna bila ta'wil, ni juu yako kukiamini kitabu na sunna bila kufanya ta'wil. Akaendelea ba Imam Ibn Jaili akiwa anakusisitiza ukubaliane na haya aliyoandika hapa katika uwazi wake, wala usifanye ta'wil, usifanye ta'wil, usiende katika maana ambayo haipo wazi. Sasa sisi baada ya kusema kwamba haya maneno Yanamfanya mtume kuwa Allah na kumweka sawa na Allah ni maneno ya kufru. Wewe ukatafuta maneno yako sasa kusema kwamba wanaosema hivyo ni wanafiki na kwamba sisi ndio wanafiki wenyewe tunaosema hivyo. Allah kuongoze Yusuf Diwani kwa haya maneno unayosema, kwa sababu haujui unachokisema. Ipo siku utajua. Na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuongoze wewe, usije mauti ukakukuta katika hayo yote ulionayo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze sisi Waislamu wote, na akuongoze wewe Yusufu Diwani na hao wenzako wanaoshirikiana nao hapo wanakuuliza maswali, pamoja na masufi wote. Innahu ala kulli shay'in qadir. Sasa huyu Jaili anatambua kwamba haya maneno yake aliyoyaandika mtu atayaelewa kama tulivyoelewa sisi. Anatambua hilo kwamba haya maneno aliyoyaandika mtu atayaelewa kama tulivyoelewa sisi na sivyo kama ulivyoelewa wewe. Anasemaje? Anasema hivi: fa in qulta innaka qad qayyadta Allah ta'ala haythu ja'altahu aina Muhammadin, ikiwa utasema kwamba wewe, yani hujaili, anta annaka qad qayyadta Allah, kwamba wewe umemfunga Allah subhanahu wa ta'ala, haythu ja'altahu aina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, katika hali ambayo umemjalia Allah ndiyo mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam, bil ismi wal maana, katika jina na maana. Sawa, hilo ndio swali tulikuuliza bana, na ndivyo ambapo sisi tumesema kwamba haya maneno yanamfanya mtume kuwa sawa na Allah subhanahu wa ta'ala, na ndivyo Jahilia anavyosema hapa. Ikiwa kwamba mtu atasema kwamba yeye kamdhibiti Allah, kamdhibitia sifa kwa kumfanya yeye yuko sawa na mtume katika jina na maana, wallahu ta'ala qad qala, na Allah mtukufu amesema, huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin. Yani maana hizi ni dalili ambazo zinamzuia yeye kusema hayo aliyoyasema. Kwa yeye mwenyewe anazijua na anazileta hapa, na anaonyesha kwamba mtu anayemuuliza atakuwa ameegemea kwenye dalili hizi kwamba haiwezekani mtume kuwa sawa na Allah. Kwa hiyo anasema kwa nini? Kwa sababu Allah anasema huwa al-awwalu wal-akhiru wal-dhahiru wal-batin. Huwa al-awwal kwa maana ya kwamba yeye Allah ndiyo wa kwanza, falaysa qablahu shay, hakuna kabla yake chochote. Wa huwa al-akhiru, na yeye ndiyo wa mwisho, falaysa ba'dahu shay, hakuna baada yake chochote. Kwa maana ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezunguka vitu vyote mwanzo na mwisho, anavijua, amevizunguka kwa elimu yake. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajavizunguka vitu vyote kwa elimu. Kuna mengi mtume sallallahu alaihi wasallam hayajui, na hata yanayojiri sasa hivi mtume hayafahamu. Wadh-dhahiru wal-batin, Allah subhanahu wa ta'ala ndio yuko juu ya yote, laisa fawqahu shay, hakuna juu yake chochote. Wal-batin laysa dunahu shay, na Allah ndio wa ndani, hakuna chini yake chochote. Yani maana yake Allah subhanahu wa ta'ala anajua mambo yote ya wazi na anajua mambo yote yaliyojificha. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajui mambo yote ya wazi wala hajui mambo yote yaliyojificha. Anajua baadhi ya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kamfungulia. Alhadith. Haya maneno ni ya Jaili mwenyewe, yameleta swali na akalitilia dalili kwamba anayesema kwamba sisi yeye kamfanya mtume kuwa sawa na Allah lazima atakuwa anaegemea katika dalili hizi zinaonyesha kwamba haiwezekani Allah kuwa sawa na mtume wake. Haya maneno yake na hizi ndio dalili ambazo amezileta. Anaendelea na maelezo, anasema faqad shamala ta'ala sura al-wujud wa haqa'iqihi bi asrihi, Allah amezienea au ameenea kwa elimu mambo yote ya wazi na yale ya ndani yote, hakuna kitu ambacho kinatoka ndani yake. Wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahu suratun khassa muqayyadatun bihi. Amma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ye anayo sura yake maalumu tena ambayo imedhibitiwa naye. Wa biha ya'budu Allah ta'ala fayaqulu, na kwa sura hiyo alionayo mtume ndiyo kwayo anamwabudia Allah.
Huku akisema Mtume iyyaka na'budu. Na maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiswali anasema iyyaka na'budu, anamwambia nani? Anamwambia Allah. Waqad naha sallallahu alaihi wasallam an sujudi lahu, na hakika amekataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumsujudia. Haya maneno ni ya Jaili mwenyewe, analeta haya maneno kuonesha kwamba vile alivyosema mwanzo kunampelekea mtu ampinge, kwa sababu kunadhihirisha kumweka sawa yeye na nani? Na Mtume. Aendelea anasema, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza watu wasimsujudie. Wa anta taqulu, na wewe unasema huwa Allahu bil ismi wal maana, kwamba yeye mtume ndiyo Allah katika jina na maana. Haya, wewe bwana Yusuf Diwani, wewe ulivyoambiwa hivyo ukasemaje? Ukasema hapo bwana kuna ijazu hadhfin, na ukaita hapo takdiri zako kwamba inatakiwa iwe fa Muhammadun ta'atuhu huwa ta'atullah. Sasa je, na Jailiyu naye akatuambia ndio hivyo ndio amekusudia? Jibu ni hapana. Hayo uliyoleta wewe ni ya kwako, bali ni uongo wako, wala si alichokusudia yeye. Yeye hajakusudia. Sasa mwenyewe anasema alichokusudia, anasema qultu, nitasema laysa alkalamu ma'a man yanzuru Muhammadan sallallahu alayhi wasallam min haythu ruhihi almuqayyada bisuratihi alkhassa alman'utati fi ash-shama'il. Al-Jaili anasema hivi, haya maneno aliyoyataja mbele yanayosema kwamba Mtume Muhammad ndiyo Allah fil ismi wal maana, haya maneno hamsemeshi yeye. Anasema hivi, hamsemeshi yule ambaye anamtazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa kuzingatia roho yake ambayo imedhibitiwa kwa sura yake maalumu, bisuratihi alkhasa, sura yake maalumu, alman'utati, ambayo imesifiwa fi shamail, katika zile sifa zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye vitabu vya watu wa sira. Kwa maana ya kwamba haya maneno hayamuhusu yule mtu ambaye anamuona mtume kama mwanadamu. Yani kwa ufupi ni hivyo, haya maneno hayamuhusu yule mtu anayemuona mtume kama vile mwanadamu, kama walivyo wanadamu wengine. Haya maneno hayamuhusu mtu huyo. Bila shaka mtu anayemuona mtume kama mwanadamu lazima atapinga hapa, kama yeye alivyoonyesha upinzani ambao unatakiwa uje. Haya basi, kama haya maneno sio kwa ajili ya mtu anayemuona mtume kama mtu mwanadamu mwenye roho inaendana na yeye na sura na sifa ambazo amesifiwa, ina maana gani? Ina maana ya kwamba haya maneno alivyoyasema Jaili yako hivyo hivyo kama alivyoyasema, wala hakuna ijazu hadhfin kama ulivyosema wewe Yusuf Diwani, isipokuwa yana watu wake ambao ndio wamekusudiwa kwa maneno haya kama yalivyo hivyo hivyo. Akasema hivi, wa innamal kalamu, si vinginevyo haya maneno, maa man yara anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, haya maneno yapo pamoja na yule ambaye anamuona Muhammad sallallahu alaihi wasallama huwa nuru dhati, yeye ni nuru, nuru yenyewe almahdh, nuru itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya asili. Sikiliza hayo maneno ya Jaili, alafu utakumbuka kule nyuma tulizungumza nini huko kuhusiana na kumfanya mtume kwamba yeye ndio asili ya kila kitu. Huwa nuru dhati, mtume ndio nuru yenyewe ya dhati itokayo kwa Allah. Almutaayyanu bihaqaiqi alwujud, nuru ambayo inaainika, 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 ni nuru ya Muhammad inaainika na inadhihiri kwa ule uhakika wa vitu ambavyo vipo wa suwarihi, na ule uwazi wake, uwazi wake, biasriha, vyote bila istithna, bila kutoa hata kitu kimoja. Kwa maana ya kwamba haya maneno maana yake shiita am abaita, utake usitake, maana ya haya maneno Ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kila unachokiona katika ulimwengu kimedhihiri, basi uhakika wa kile unachokiona ni yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si mnaelewa vizuri? Yaani maana yake wewe hapo, wewe ulivyo wewe hapo, uhakika wa uwepo wako ni nani? Ni Mtume Muhammad. Yaani wewe ni Mtume Muhammad tukienda katika uhakika wako. Yaani ni mtume amedhihiri katika sura uliyokuwa nayo wewe. Kwa maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile viumbe vyote vinakuwa vinadhihiri katika sura mbalimbali. Uhakika wake vile vitu, vile viumbe ni yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahuwa jawharu alalam, yeye mtume ndio asili ya ulimwengu. Biasriha, ulimwengu wote asili yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa suwarul alam, na yeye ndio sura ya ulimwengu. Kila unachokiona katika ulimwengu ni sura katika sura za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biajma'iha, vyote, hajatoa kitu bwana. Hapa yanaendelea mengi kuchini, lakini haya yanatosha. Kikubwa ambacho unatakiwa uzingatie wewe bwana Yusuf Diwani kwamba kwanza umemzulia shekhe wako moja, umeleta makusudio ambayo yeye hajakusudia. Lakini pili, inaonekana kwamba wewe usufi unauvamia, haujui kabisa, kwa sababu haiwezekani maneno yako chini tu hapa kwenye ukurasa huo huo alafu ushindwe kuyaona. Lakini hii ni tabia yako, kwa sababu hata kama kipindi tupo kwenye vitabu vya nyuma tunasoma kwenye Al-Insanul Kamil, ulikuwa unazungumza neno linakuja kupingwa, kuleta maana inakuja kupingwa na maana nyingine chini yake, kuonyesha kwamba wewe unakurupuka wala hauko makini, na tuna wasiwasi na huo usufi unaodai kwamba unaujua. Kwa hiyo ni bora wewe utafute mtu mwingine wa kuja kuzungumzia usufi, sio wewe. Wewe hujui usufi, unawaponza. Hii mara ya ngapi unawaponza masufi wenzako, unaendana kinyume na shekhe wako wa maneno haya ambayo kaandika. Kwa hiyo insha Allah taala tutakuja kuzungumzia tena ni kwa nini wewe Yusufu Diwani uko hivyo, unapambana kutetea uovu ambao uko wazi, unamtetea shehe wako na usufi wako. Kwa nini unafanya hivyo? Tutakuja kuzungumzia insha Allah taala. Wa bihadha alqadr kifaya, sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.